Lakini kinachofanya familia zisumbue hakuna kitu kingine nje na dhambi. Dhambi ndiyo inayofanya watu waishi maisha mabaya. Halafu bahati mbaya watu hawamtaki Mungu, wanataka ndoa zao zikae sawa. Zitakaeje sawa? Ndio maana nilikwambia kuna mtu mmoja alinipigia simu kule kwetu Tanzania. Akasema, mchungaji, hapa nipo sina amani. Akasema, kwa nini? Ndoa yangu inasumbua sana. Kwa hiyo unatakaje? Naomba uniombee. Nikamuuliza neno moja la maarifa. Mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Akaniambia huu ni mwaka wa 6. Mwaka wa 6 hujaenda kanisa. Halafu umenipigia simu nikuombee. Nikuombee kwa nani? Kwa Mungu. Huyu ambaye hujaenda kumwabudu miaka 6. Hivi unafikiria Mungu hana akili kiasi kwamba nikimuita anafanya bila kukuchunguza wewe? Yaani wewe kanisani huendi, unataka niombe Mungu atende muujiza ndoa yako ikae sawa. Nikamwambia kwa taarifa yako, pambana na hali yako. Akasema, ndio maana wanakuambia wewe ni mchungaji wa kujilipua, oh, ni mchungaji wa nondo. Sasa ndio kauli gani mchungaji unaniambia hivi? Nikasema hii nimekwambia kauli iliyo sahihi, sitaki kukutapeli. Natakiwa nikwambie ukweli. Yaani wewe Mungu huna haja naye, unataka maombi yake, unataka miujiza yake. Sasa nikamwambia kwanza, hivi tunavyoongea, yawezekana una vimada wanne ndio waliofanya mke wako asikuelewe. Akasema ila kwa kweli, lakini mmoja nimemwacha, wamebaki watatu. Akasema, mchungaji umejuaje? Nikasema mimi nimesema tu. Akasema ni kweli, lakini yule wanne nimemwacha, tumegombana. Kwa hiyo nikamwambia, yani unaenda nje ya mke wako kutafuta mabibi wengine, unao watatu na huyo bibi yako wa ndani wanne, alafu unaniitisha mimi nikuombee ndoa ikae sawa, malaya wewe, ili ndoa yako ikae sawa sawa. Nikasema hivi, maana yake unachotaka kusema, unataka niombe mke wako awe mwehu, awe zezeta, awe mtu ambaye hana akili, ili hatukitoka nje aseme asante baba, asante baba. Hatukirudi aseme ubarikiwe, hamna shida, ongeza mwingine wa 5. Yaani awe akili haziko sawa sawa. Nikasema hivi, huyo mwanamke wa kizazi hiki utampata wapi ambaye anakuona unatoka na mabibi wengine, yeye yupo, alafu tegemee ndoa ikae sawa? Nikasema wewe huhitaji maombi ya kuombewa ndoa, unahitaji maombi ya sala ya toba. Umrudie Mungu wako. Nikuombee urudi kwa Mungu wako, hiyo ndoa itakaa sawa automatically. Ndoa haiwezi kuwa sawa kama wewe dhambi na kutafuna. Akasema okay sawa, kwa hiyo nafanyaje? Nikasema unafanyaje? Piga magoti hapo ulipo. Sasa niko mbele ya watu. Nikasema tafuta mahali hapo ni private. Akasema okay, ukifika unitafute. Akasema sasa niko sawa. Nikasema piga magoti. Akapiga magoti. Nikamuongoza sala ya toba. Akasema asante Yesu. Tukamaliza. Nikamuombea. Nikasema mlete mkeo. Akamleta mke. Nikasema weka simu kwenye round nani sauti ya loudspeaker ambayo inasikika. Akasema sawa. Nikasema na yeye nataka kuongea naye. Nikaongea naye. Akasema ni kweli mchungaji. Yaani mume wangu ameniambia umemwambia yote anayonifanyia. Ni kweli mume wangu ni malaya, hajatulia. Na mimi nilipoona na yeye anahangaika na bibi wengine, na mimi nikasema sifikiri mimi nimezeeka, na mimi nikatafuta mabwana wengine. Kwa hiyo wote mle ndani ikawa seti nzima. Yaani baba anaenda kushoto, mama anaenda kulia. Akasema ndipo nikasema tukomoane. Yaani huyu anaingia kwa roji, mwingine anaingia kwa guest. Lakini wote kila mmoja anataka kumkomoa mwenzake. Nikasema nyie mnafikiri mnataka kukomoana, hamkomoani. Mnaokomoa ni watoto wenu. Hivi mkifa kwa ukimwi, hao watoto watabaki na nani? Watabaki na nani? Halafu mapato yenu baada ya kufanyia maendeleo, kila mmoja anataka kufanya mambo yake. Nikasema kuanzia leo na wewe mama piga magoti. Na yeye akapiga magoti, nikawaombea. Nikasema siombei ndoa yenu. Nendeni kanisani mumrudie Mungu muone kama ndoa itasumbua. Nikaja kuwatafuta baada ya mwezi, wakasema tunaishi utafikiri tumeoana jana. Yaani kwa upendo. Mwanaume anasema nimediriti wale mabibi wote niliokuwa natoka nao nje. Bibi na yeye anasema nimediriti mabwana wote, kila mmoja Mwenzake. Kwa hiyo dhambi ikikaa ndani ya familia, chochote unachokifanya kinakuwa useless. Unanisikia? Ndio maana usije kwetu kwamba mchungaji, naona kabisa mikosi imeniandama, laana, kila biashara ninayofanya haiendi, pesa nashika pesa hazikai kwa mfuko. Pesa haiwezi kukaa kwa mfuko kama wewe huwezi kukaa nyumbani. Yaani wewe una mabibi kushoto na kulia, umechukua wengine ambao hawafugiki. Wewe unaanza mahusiano na mtoto wa kike aliye chuo kikuu. Hivi mtoto wa university unamfugaje? Wale ni kunguru, hawafugiki. Mnafahamu kunguru? Wale ni mbayuwayu. Mnafahamu mbayuwayu? Sasa unachukua katoto ka kike ambako kako university, kana kupa, halafu nafuwe na mmoja, unao watatu wanne, halafu unategemea pesa zikae kwa mfuko.